Kupitia video hii nimepanga kushare na wewe hatua tano muhimu za kufuata ili uweze kubadili jambo lolote ambalo unaliona gumu na likawa jepesi na mwisho wake ukaja kupata matokeo yale ambayo ulikuwa ukiyatarajia. Lakini kabla sijaendelea, ningekuomba jambo moja. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii na hauja subscribe, ningeomba usubscribe, lakini pia ubonyeze alama ya kengele ili uwe unapata video kila ninapoposti, lakini pia uwe wa kwanza kupata video hizo. Lengo ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Karibu. Karibu kwa mara nyingine tena. Jina langu naitwa Hafidh Mohamed. Sasa tuende moja kwa moja kuangalia hatua tano muhimu za kufuata ili kuweza kubadili jambo lolote ambalo unaliona gumu na likawa jepesi ili uweze kufanikiwa. Hatua ya kwanza kabisa unatakiwa kufanya ni kulisoma hilo jambo lenyewe. Ipo hivi, kila jambo katika hii dunia huwa lina namna yake ambayo linapaswa kufanya ili liweze kutoa matokeo yale ambayo yaliyokusudiwa au kutoa matokeo yale ambayo yanapaswa kupatikana kutokana na hilo jambo. Kwa mfano, jambo linaweza likawa ni biashara. Matokeo ya biashara ni faida. Sasa ili kuweza kutengeneza faida, kuna namna ya kuweza kufanya biashara ndipo faida ipatikane. Kwa hiyo ukiona kuna ugumu wa kuweza kufanya jambo fulani, unatakiwa kwanza listadi, lisome hilo jambo. Hayo matokeo unayoyataka kutoka katika hilo jambo huwa yanapatikana vipi? Kwa mfano, madaktari. Madaktari wanatatua changamoto nyingi sana zinazohusiana na mwili wako kwa sababu waliusoma mfumo wa mwili. Kwa hiyo wewe ukisema tu kichwa kinauma, wao wanajua shida itakuwa iko wapi. Kwa hiyo hiyo haitofautiani hata na wewe kama unataka kutatua matatizo yako katika jambo fulani. Na hapa ndipo kuna kundi kubwa sana la watu wanaokata tamaa. Unakuta mtu anaanzisha jambo fulani bila ya kulisoma lile jambo linapaswa lifanyeje. Unaweza ukakuta kuna mtu anakimbilia kwenda kufanya biashara kwa sababu tu amesikia au amempampo wenzake. Anaingiza fedha bila kujua ile biashara anaenda kuifanya kuna michakato gani huku nyuma inapaswa kufanyika mpaka inaleta faida. Halijui maskini ya Mungu. Kwa hiyo kukitokea na changes zozote kwenye biashara yake na kushindwa kupata ile faida ambayo amekusudia, anaona kama ametapeliwa au ameingizwa mkenge, kumbe kosa ni la kwake yeye mwenyewe. Au unaweza ukakuta kuna mtu anajaribu kutafuta kazi bila kujua namna ya kuweza kuomba kazi, kwa sababu kila kitu kina namna yake kuweza kufanya kama nilivyosema. Kwa hiyo matokeo yake kila anapopeleka kazi, kupeleka barua ya kazi, anaona anakosa, mwisho wake analalamika, anasema connection, anasema rushwa, anasema hichi, kumbe sehemu nyingine alipeleka maombi, kazi zipo, nafasi zipo, ila yeye hakujua namna ya kuomba. Kwa hiyo jambo unapaswa kufanya ili kuweza kubadilisha jambo lolote gumu kuwa jepesi, hatua ya kwanza, lisome vizuri hilo jambo lako, ni namna gani hilo jambo linapaswa kufanywa ili yale matokeo ambayo wewe unatafuta ndipo yaweze kupatikana. Ukishamaliza hilo, twende moja kwa moja kwenye hatua ya pili. Hatua namba mbili ni kujifunza. Ili hatua namba moja imekusaidia kujua namna lile jambo ambalo linapaswa kufanyika mpaka kupata matokeo unayoyataka. Sasa kama umeshafanya hilo jambo afu ukaona matokeo ya kile unachokitaka hauyapati, na tayari namna lile jambo linavyopaswa kufanya unajua, itakusaidia kujua wapi pana shida. Kwa sababu kama tukizungumzia biashara, utakuwa unajua kama sipati faida, huenda gharama za usafirishaji ni zipo juu au wateja hawaji kwa sababu labda bidhaa yako haina ubora, labda utakuwa unajua kwamba bei ya bidhaa yako ni ndogo sana. Kwa hiyo ukishajua tatizo liko wapi, hatua ya pili sasa hiyo ni kujifunza namna ya kuweza kutatua lile tatizo. Kwa sababu unaweza ukawa unajua vizuri namna jambo linavyopaswa kufanya na ukajua penye shida ni hapa, lakini pengine haujui namna kuweza kutatua ile shida. Kwa hiyo hatua namba mbili ni kuweza kujifunza namna ya kutatua ile changamoto ambayo wewe umekutana nayo. Kwa mfano, labda umefanya ukaguzi katika biashara yako ukaona haupati faida au wateja hawaji kwa sababu ya kutokuwa na ujuzi wa kuweza kuongea na wateja vizuri. Sasa hatua namba mbili ni kujifunza namna ya kuweza kuongea na wateja, ni kujifunza huduma bora kwa wateja, yani kuwa na good customer care.
Kwa hiyo ukiweza kujifunza hiyo, utaweza kutatua hilo tatizo na matokeo yake utakuwa umefika kwenye hatua ya pili ya kuweza kubadilisha jambo gumu kuwa jepesi. Au pengine umegundua tatizo ambalo huna ujuzi nalo. Labda tatizo la kitekniko, labda friji lako halipozi vizuri, kwa hiyo watu hawanunui kwa sababu wanataka soda za baridi sana, wewe soda zako sio za baridi. Kwa hiyo hapo pia unaweza ukatafuta mtaalamu wa kuweza kutatua tatizo lako, na hapo utakuwa umeweza kutatua shida yako. Kwa hiyo hatua namba 2 ni kujifunza. Hatua namba 3 ni kufanya kwa vitendo kile ambacho umejifunza. Sasa kwenye hatua hii unakuta mtu amesoma sana, ana ujuzi na maarifa ya vitu vingi sana, lakini vile vitu havimsaidii. Sababu yake ni kwamba yule mtu anajua tu namna ya kutatua matatizo, lakini hafanyi kwa vitendo kutatua matatizo yale. Yaani ana ujuzi, ana maarifa katika kichwa chake, lakini hayatumii yale maarifa katika kuweza kujitoa kwenye hali ngumu au kujitoa katika matatizo. Kwa hiyo hii ni hatua ya tatu ambayo ni hatua muhimu sana. Ukipata na ugumu katika jambo lolote, kama unalijua hilo jambo lako namna linavyopaswa kufanya ili likupe matokeo ambayo unayataka, kisha ukajifunza ile changamoto ambayo imejitokeza katika lile jambo, hatua ya tatu ni kutumia kile ulichojifunza kwa vitendo ili kuweza kutatua hilo tatizo. Kama utakuwa unajua tu vitu lakini hufanyi, haina maana, wala hutotoka kwenye ugumu wa maisha, wala hutotoka kwenye ugumu wa jambo ambalo linakutatiza. Kwa hiyo hatua ya tatu, hakikisha kwamba unafanya kwa vitendo kile ambacho umejifunza. Fanya kwa vitendo katika maisha yako. Hatua namba 4 ni kupima sasa. Umeshajua jambo linavyopaswa kufanya, umeshajifunza namna ya kuweza kutatua tatizo ambalo limejitokeza katika lile jambo baada ya kulisoma. Tatu, ukafanya kwa vitendo katika kutatua lile tatizo. Hatua ya nne, unapima kile ulichokifanya na matokeo ambayo utayapata. Okay, sikupata faida, tatizo lilikopo ni gharama za uzalishaji ni kubwa. Sasa nimejifunza namna ya kuweza kupunguza gharama za uzalishaji ili niweze kupata faida. Sasa angalia ile faida uliyoipata au yale matokeo uliyopata baada ya kutumia njia ya kuweza kutatua ile tatizo. Je, mbinu ile imekusaidia kutoka kwenye tatizo katika kiwango gani? Imekusaidia sana, imekusaidia katikati au haijakusaidia kabisa? Kama kuna matokeo yote ambayo yanakuwa hajakuridhisha baada ya kutumia hizo njia kwa vitendo ili kuweza kutatua matatizo, unaweza ukarudia tena ule mchakato, kusoma tena vizuri, ukajifunza tena vizuri, kisha ukafanya tena kwa vitendo vizuri, afu upime tena matokeo ambayo utayapata. Lakini hatua namba 5 ambayo ni hatua ya mwisho ni wewe kuendelea kufuatilia chaneli hii, kwa sababu kupitia chaneli hii nitakuwa nikiposti video ambazo huwezi jua zinaweza zikatatua matatizo mengi ambayo unayo katika gharama ndogo au katika njia rahisi sana. Kwa hiyo hatua namba 5 ni kuendelea kunifuatilia. Kama hauja subscribe, subscribe. Kama hujabonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notification, bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote nitakachoposti, kwa sababu kila nitakachoposti hapa kinaenda kurahisisha ugumu kuwa wepesi. Mpaka kufikia hapo, ningekuomba jambo moja, tupia hapo comment kama una ushauri, kama una maoni au kama una swali lolote kuhusiana na hii mada. Lakini pia ningependa uweze kushare video hii kwa rafiki, ndugu na jamaa, ili wote kwa pamoja tuweze kujifunza, ili tuweze kutatua matatizo yetu, ili tuweze kubadili magumu kuwa mepesi. Asante.